Wanasimama kwenye mwongozo ambao umenyooka na kuepusha hizi ishu za utani wa jadi, kwa sababu ishu inafanywa na Simba na Yanga. Sijaona Azam na klabu nyingine zikifanywa. Zaidi ni Simba na Yanga kupokea wageni na vitu kama hivyo. Yaani ukimwona mwenzako kimataifa unakuwa unaumia, kwa nini lazima niungane na wageni tuhakikishe kwamba wanampiga mnyama au wanampiga Yanga ili jambo liweze kwenda.
Utani uko siku nyingi, utani wa jadi.
Kabisa.
Labda watu watanirekebisha. Huko nyuma pia mechi zilikuwa zinachezwa kimataifa. Ilikuwepo hii maestro, watu kwenda airport kwenda kusubiri timu gani?
Kupokea
Sasa hivi it's too much.
Too much. Unaona?
Sasa hivi it's too much.
Yani kulikuwa na kuunga mkono pale kiwanjani, watu wanashangilia, wanaishangilia timu ngeni.
Zamani watu watacheka, watacheka, watashangilia. Zamani tu Taifa Stars imezomewa hapa nchini.
Sawa, lakini hii ya kwenda kiwanjani mkabeba sijui nini mkatoka nao sijui imekuwa kama staili mpya hivi, unajua. Kuna wame exaggerate sana. Kwa hiyo pia mimi kwangu sikatai wapinzani kuwaunga mkono, yani watani wenu kuwaunga mkono wapinzani wenu pale kiwanjani, wakawazomea nyoka washangilia wao. Wala mimi hiyo sikatai, bado ni katika hiyo utani, lakini kwangu kwenda pale na kuwabeba kiwanjani sijui nini airport mkakesha pale mnawasubiri sijui nini, ni kwangu hiyo haijakaa sawa sawa. Na nafikiri namuunga mkono pia rais wa TFF.
Mnawaonesha njia.
Na pia kinamna nyingine siamini sana kwamba kile kinachofanywa na watu wengine na sisi tunapaswa kukifanya hata kama ni kibaya. Kwa hiyo naamini kwamba sisi tunaweza kuwa na njia yetu nyingine ambayo tunaweza kupitia na bado tukafanikiwa. Najaribu kujipa nafasi ya rais wa TFF ambaye kwenye international level na hata akiwa hapa nyumbani hizi ni timu zake. Nadhani angetamani kuona hayo mambo hayatokei, kwa sababu pia yanatengeneza pia, kwa sababu ya watu, aina ya watu wa siku hizi, yanatengeneza pia uadui mkubwa usiokuwa na sababu. Ndio tulipelekea watu kuanza kuandikiana kwenye Instagram vitu vya hovyo ambavyo wala wengine wakafikia sasa kushtaki. Tukafikia hatua sasa maafisa wa huku wanaanza kusema kuitaja timu wanaoisema ovyo timu nyingine, ukiujua huku, tukirudi tena tunakwenda kwenye maadili, kwa sababu ya hivi vitu vidogo vidogo ambavyo tunavikuza vinakuwa vikubwa, tunapelekana kwenye uadui. Kwa hiyo kwangu mimi namuunga mkono rais wa TFF kwa kukemea hilo kwamba tuachane na hivi vitu, kila mtu abaki na mstari wake, tukutane kiwanjani tukaishangilie hiyo timu ambayo uitaki, kaizomee, ishangilie unaoitaka kiwanjani. Tukimaliza kila mmoja aende zake nyumbani, anayeshinda anashangilia, anayefungwa anahuzunika, ndio mpira wenyewe, lakini haitupelekei kwenye uadui. Mkimaliza kucheza pale mnatoka wote pamoja, bana, inakuwaje wapi, fresh kabisa. Unanielewa?
Sawa.
Jemedari, kuna limeisha.
Mimi hilo nadhani limeisha. Limeisha.
Nilikuwa nataka nimuulize swali hapo hapo kidogo tu anijibu hata sekunde 30. Kuna mdau mmoja aliwahi kusema kwamba anaamini kwamba wasemaji na mitandao ya kijamii imechangia huu uadui na chuki kuwa kubwa.
100%.
Okay.
100%.